Leo tuko na warembo ambao wanafanya muziki wa Bongo Fleva na kama wametupa keteo ya kwanza hivi kwenye game kuangalia upepo. Ni nani, wanafanya nini, watajitambulisha waweze kuwasikia.
Ngoma bila kulewa nitaichezaje mie?
Naitwa Pielina au P.
Naitwa Vumi au V.
Okay, nyinyi mnafanya muziki kama kundi. Kundi lenu kwanza linaitwaje?
P na V.
Hii jina lilikujaje?
Hili jina limekuja baada ya muunganiko wangu mimi na Vumi. Mimi naitwa Pielina, huyu anaitwa Vumi. Kwa hiyo P na V. Hiyo na ni kiunganishi.
Okay. Ilikuwaje mpaka mkakutana na kuamua kuanza kufanya kazi pamoja?
Sisi tumekutana katika harakati za mziki. Unajua siku zote katika mziki kuna kuhangaika, eh? Kwa hiyo sisi tulikutana studio, mimi pamoja na ndugu yangu Pielina, tukaungana, tukafanya kitu na mpaka sasa hivi kundi letu linaitwa Pi na V, tuko katika harakati za mziki.
Okay, safi sana. Pengine kwa wanadada ambao wanafanya muziki kama nyinyi ambao mnaanza hivi kuingia kwenye muziki, changamoto kubwa ambayo mnakutana nayo hasa ni nini?
Changamoto kubwa bwana. Kutakwa tu. Watu wengi wengi nini wanasumbua sumbua ni bebe.
Na hasa hasa mtu ambaye anakutaka ni nani? Ni producer, promoter au nani anayekutaka zaidi?
Wengi wanakuwa yaani mchanganyiko, sehemu tofauti tofauti. Iwe studio huko, njiani huko, hata sehemu, hata location, yani acha tu popote.
Na kwako ni changamoto hizo hizo, kwako wewe ni tofauti kidogo?
Kwangu mimi inaweza zikawa hizo pia ni tofauti. Unajua siku zote katika mziki mtoto wa kike kuanza mziki kwa wazazi ina tight kidogo, eh? Mzazi sio rahisi kukuruhusu mtoto wa kike kuanza mziki kwa sababu asilimia nyingi wazazi wanajua mtoto ukianza mziki lazima utakuwa malaya. Yani hivyo asilimia nyingi hata jamii inayokuzunguka. Utasikia mtoto yule kaanza mziki basi atakuwa hivi hivi na hivi, lakini ni tofauti. Pia unaweza kupata changamoto nyingine kwenye kipato. Umeki hela uende studio, umeki hela ufanye video. Kwa hiyo ina maana una meki. Kama ulipanga kila siku unatumia buku, kwa hiyo ina maana utabana, utumie jelo, jelo umeki kwa ajili ya harakati nyingine ziweze kuendelea.
Nyie watu wazima bila shaka mtakuwa na boyfriend, masponsa ambao anawekeza. Hamna mtu kama huyo?
Kwali hii hata ukiwa na sponsor baba, yeah, atakusponsor, lakini siku zote unaambiwa jisaidie ili uweze kusaidiwa.
Saidiwe.
Huwezi mtu akaanza kukusaidia kabla wewe mwenyewe hujaanza kujikongoja. Kwa hiyo jikongoje ndo mtu ili aweze kukusaidia.
Okay. Umesema wazazi ni changamoto pia kuzuia kufanya muziki. Sasa umeingia kwenye muziki, wameruhusu, wametoa kitiki cha blue au ubishi tu?
Tayari wametoa kitiki cha blue.
Kote. Mshua, maza wote hawana noma.
Wote wameridhia kabisa, wameridhia. Sijui Vumi umeridhia?
Wote wameelezea kwa sababu wanaona jinsi gani mtoto wao ulivyokuwa na bidii.
Umeridhia.
Unajua siku zote mtu akikuona unaanza taratibu, anaanza kukwambia wewe unafanya hiki, lakini kila anapokuwa na mtoto wangu hata kwenye masomo unajua shule mzazi anakwambia wewe unafeli, lakini utapofanya kila siku unaamka unakaa mezani unasoma, mzazi kumletea ripoti kidogo umepanda, mzazi anaona kweli mtoto wangu anajitahidi, anataka kufikia malengo yake. Kwa hiyo mzazi akikuona huyu alianza mziki leo akiwa hivi, leo mtu anakuja kumwambia rafiki yake nimemwona mwanao kwenye TV, anashangaa mwanangu kafikia tu mpaka kuonekana kwenye TV. Basi kajitahidi.
Kwa kuonekana kwenye TV kumbe ni hatua kubwa sana kwenye muziki.
Swali lake huyu.
Kimtamta. Hatua kubwa kwa kweli.
Kuonekana tu hivi.
Si umeosha? Osha.
Okay. Safi sana. Pengine unadhani ni kwa nini wazazi wanakuwa wanazuia watoto wao, na ukiangalia sasa hivi muziki umekuwa ni ajira na unawasaidia watu wengi sana kufanikiwa katika maisha yao. Wewe unadhani ni kwa nini wazazi wanaweka vizuizi kwa watoto?
Wazazi wanaweka vizuizi kwa watoto sababu kuingia kwenye mziki, kwa sababu mziki una mambo mengi. Yaani inabidi kweli uwe serious. Uwe serious na kitu gani ambacho unakitaka kwenye huo mziki. Lakini mziki una vitu vingi, yani vitu vingi. Watoto wengi wanapotea kwenye mziki, sio siri. Yani wengi wanapotea, madawa, sijui nini tena watoto wa kike sisi ndio Mungu wangu. Yaani inabidi kweli tusimame.
Unadhani ni wasanii ambao wametutangulia, kwa sababu mpaka mzazi anakukataza pengine ameshaona wasanii wengine mambo ambayo wanayafanya. Unadhani wasanii ambao wamewatangulia kwenye muziki kutokana na scandals au mambo wanayafanya yanasababisha kutia ugumu kwa watu ambao wanaanza kupata vitiki vya blue kwa wazazi wao?
Kabisa kabisa kabisa. Yani hiyo inasababisha.
Mzazi anamwangalia fulani, unaona mwenzio tena, na mfano unatolewa muda mwingine, unaona fulani, mwanangu utapotea, maisha yako yatakuwa sio hivi, yani utaenda vibaya, utakuwa kwenye mstari, yani hivyo. Wazazi wanahofia sana vitu kama hivyo. Kwa hata sisi muda mwingi tukikaa na wazazi wetu wanatupa sana usia. Mwanangu, haya mmeingia kwenye muziki jamani. Umakini, umakini, umakini. Kila siku tunaambiwa.
Okay, pengine nyinyi mnafanya muziki na kuna wasanii wengine wa kike kama nyinyi wamewatangulia kwenye muziki. Ni nani ambaye mnamwangalia zaidi na anawapa changamoto kwenye kazi ambayo mnaifanya?
Tiwa Savage.
Mbona mmeenda mbali sana? Hivi unawezaje kutoka yani kwenda kwa jirani bila kutokea nyumbani kwako?
Nyumbani yupo lakini Tiwa jamani, yani muda mrefu mimi huwaga namwangalia tu muda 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 namwangalia yule dada. Nampenda hatari.
Mami?
Mi hapa hapa kwa kweli nampenda sana Mwasiti.
City. Sasa inakuwaje nyinyi wote mna vision tofauti afu mnafanya kitu kimoja?
Si ndio tumechanganya zinaleta ladha. Kwa sababu sisi tumekutana, kwa hiyo kila mtu kaja na ile kitu ambayo anaifeel kwa mwenzie. Kwa hiyo tukakutanisha tukapata hapo damu damu rojo nini.
Okay. Strategies labda ambazo mko nazo sasa za kufanya kazi yenu ni zipi?
Sisi strategy tulizonazo kwa kweli tunataka tufanye kazi nzuri. Yaani mfano utoke kwetu. Tufanye kazi nzuri, mziki mzuri, watu wenyewe wawe mashahidi. Waseme kwa kweli lile kundi mziki wanaofanya, kazi wanafanya ni nzuri, watu wapende. Ndio hicho tunachokifanya hicho kwanza, watu waone kazi nzuri basi.
Katika kazi zenu ambazo mnazifanya kuna support ya nani nyuma kuwafanikisha mpaka hapa mlipo mmefika?
Katika kazi tunazozifanya kwa kweli tuna support kubwa kwa baba yetu Tony Blaze, Nancy Blaze, meneja Maganga, Rajabu, kwa kweli yani tunawashukuru sana. Ni support kubwa sana kwetu mpaka hapa tulipofikia.
Promise Nyota
Promise, Nyota, yani hao watu ni yani msanii mwenzetu Mapesa, wapo wengi ambao wanatusupport kwa ajili ya sisi tufike malengo yetu tunayoyataka.
Ase wengi sana sana sana.
Okay.
Yes.
Na mmesema mna ngoma moja, hem tuisikie kwanza hata kidogo, tusikie kile ambacho mmekifanya.
Sawa.
Ngoma bila kulewa nitaichezaje mie?
Ngoma bila kulewa nitaichezaje mie?
Ningekuwa na mapesa ningelewa tilalila.
Oh. Ningekuwa na manoti ningelewa tilalila. Hey. What?
Nibebe nibebe mgongoni vile ujuavyo kwa mbeleko ya zamani.
Ujuavyo.
Haya haya, nibebe mgongoni vile ujuavyo kwa mbeleko ya zamani. Haya haya.
Okay, hii ndo kazi yenu ya kwanza ambayo mmeifanya, sio?
Yeah.
Mapesa ningelewa Tilalila. Idea ilikuwaje na nani alikuja na idea kati yenu wawili?
Idea hii ni tulivyokuwa tuko studio. Si unajua bana vibes zinapatikana studio. Tulivyokuwa tuko studio tukawaza tunataka tufanye nyimbo fulani hivi. Imechangamka changamka, yani ya kucheza, unajua mtu acheze. Sasa ukishalewa ndio unacheza vizuri. Kwa hiyo tukaona kwa nini bwana watu wasielewe, alafu
Wakati ni kila kitu kinachofanyika kila siku.
kila siku watu wanalewa, wanacheza nini? Basi tulewe alafu tucheze goma. Ndio hivyo.
Okay. Uandishi huwa mnafanya wenyewe au kuna mtu ambaye anawaandikia?
Uandishi huwa sisi tunaandikiwa. Tunaweza kufanya wenyewe lakini hatufanyi kwenye kiwango kizuri. I promise huwa anatuandikia.
Okay. Kwa nini wasanii wengi wa kike wanaandikiwa ngoma zao? Kwa nini? Yaani kwa nini hamwandiki wenyewe?
Inategemea na wenyewe. Sisi kwa uwezo wetu tunaweza, lakini sio kwamba mtu utaandika utafikia kile kiwango ambacho nyinyi mnataka. Mnaweza mkaandika, mtu anakuja labda unampelekea, mimi nimeandika hapa, naomba unisaidie hapa nilipoandika nimeenda vizuri, mtu anakucollect anakuambia kwamba hapa ulipofanya weka hiki, weka hiki, weka hiki na kitu kinaenda.
Wasanii wengi tunaona wanafanya muziki lakini wakishajulikana wakapata majina wakafanya vizuri kama wanaachana na muziki, hasa hasa wasanii wa kike wengi ambao tulikuwa tunawasikia leo hatuwasikii tena. Unadhani nyinyi ni kitu gani ambacho kinaweza kikawaweka kwenye muziki katika maisha yenu yote?
Kitu ambacho kitatufanya tuwepo kwenye mziki kwa sababu tu tunaupenda kwa kweli. Alafu ni kitu ambacho tuna feel. Yaani muda wote mimi nikikaa, sio kwamba tu nakuwa mpaka niende studio ndio ninaweza nikakaa naye. Hata muda niko naosha vyombo, nafanya shughuli zangu za kawaida. Unakuta tena naimba mwenyewe tu. Kwa hiyo hicho ni kitu naona ambacho kitaendelea. Mimi nitaendelea nacho, yani nataka ninakuwa mama na watoto wangu nini, na nawaimbia na watoto wangu hivyo.
Una uhakika? Manake Wasanii wengi wa kike wanafanya muziki ili mradi tu waonekane, waweze kufanya mambo yao vizuri, yani kiurahisi. Kwenu nyinyi ikoje?
Kwetu sisi iko tofauti bana. Tunafanya mziki kwanza tunaupenda, afu cha pili tunafanya mziki chapa.
Sasa si ndo mwana anakuja na michapa yake, anakuona kwenye kideo, afu anakuelewa na ana michapa. Wewe kazi yako wewe unatafuta chapaa, sio? Mwana anakuja na michapa yake, anakwambia bana, hebu achana na hayo mambo, tulia hapa ule maisha.
Sasa huyo atakuwa ananianzuri. Haimaanishi hivyo. Yaani yeye kama ana michapa yake anipe na mimi niendelee kufanya mziki wangu.
Kama mtu kitu unakipenda unakipenda tu, hata kama ukipewa chapaa vipi, kwa sababu kitu kikiwa ndani ya moyo kiko ndani ya moyo. Ndio maana hata mtu mwingine anaweza kwambia akawa na mke wake anampenda, lakini anatoka kwa michepuko, lakini akirudi kwake yuko na mke wake. Kwa hiyo kama sisi tulivyo.
Kwa hiyo hao wakija inakuwa ni show time, sio?
Maanishi kwamba show time, tunamaanisha kwamba mziki uko ndani ya damu, hatujaenda kwenye show time.
Sawa.
Okay, safi bana. Mimi nawaambia kila la heri, mfanye vizuri. Upendo ambao mko nao, ushirikiano ambao mko nao, muendelee nao. Pengine kitu gani ambacho unaweza mkaambia sasa mashabiki ambao wanatazama kuhusiana na kazi zenu?
Mashabiki wetu kwa kweli watupokee. Sisi tuna vitu kibao, yani tumewaandalia wao. Tunachotaka mwitikio wao kwenye ngoma ya kwanza ndo uzidi katika ngoma nyingine ambazo tunaendelea kuwaletea. Ni ngoma kali, yani wataenjoy nami. Yes.
Haraka haraka tunaweza ukaniambia future plan, labda baada ya miaka 5 mnajiona wapi PNV?
Tunajiona mbali sana kwa kweli, mbali sana, lakini hatuwezi kusema, huwezi kuyasemea mbele pasipo kumshirikisha Mungu.
Sana. Mungu.
Tunaomba Mungu atuweke hai ili tuweze kuyaona hayo ambayo tunayataka.
Kabisa. Yes.
Inshallah bana, mimi naombea kila la heri. Kama mna lolote la kuongezea la kusema, uwanja wa kwenu.
Man, cha kuongezea V na I mean V
Mimi kwa kwangu naomba mashabiki wetu kama mlivyotupokea kwa sasa, tunaomba mtuzidi kutupokea kwa sababu tuna vitu vingi vizuri tunataka tuwaletee sisi Pi na Vi. Tunawaomba kina mama, kina baba, watoto, vijana, kwa sababu sisi tunaimba mziki ambao unaendana na watu wote.
unawagusa wote.
Kwa hiyo tunaomba mtupende na sisi tunawapenda wote.
Sana.
Hatuchagui mashabiki, yani sisi wote tunaangazia.
Tunawapenda.
Tunawapenda sana. Pi na Vi tumekuja sasa.
Namba zenu za simu sasa, labda mtu akiwataka kufanya na nyinyi show, kazi na nini, anawapataje?
Awasiliane na anaingia kwenye Instagram ya Tony Blaze atakuta namba ya simu pale, apige ile namba. Tony ndo kila kitu, yani utatupata.
Okay.
Yes.
Na kwenye mitandao labda mnapatikana katika kwa majina gani?
At Pielina Po on Instagram, on Facebook at Pielina Po.
Vumi Shamte at Instagram, at Facebook Elika Shamte.
Okay. Haya, kila la heri niwatakie katika muziki wenu, mfanikiwe.
Shukran.